Ukweli utabakia kuwa ukweli na uongo utabakia kuwa uongo. Si vibaya kusema tulichoweza, si vibaya, hata kama si kila ukweli unasemwa. Watu wengi hawapendi kuona mafanikio ya watu baada ya kufikia katika lengo wanalokusudia. Wengi hawapendi. Wengi wanapenda kuona namna gani mtu anakuwa chini ya mtu mwingine. Lakini sisi hatukufanya tafiti yetu kwa niaba ya mtu au kwa niaba ya kushindana na mtu. Hapana. Tumefanya tafiti yetu kwa niaba ya kutimiza lengo letu, makusudio yetu ambayo tuliokuwa nayo tokea tulipoanza, tulipo, wapi tunaelekea. Na T.R.Msigwa, kama hukumsikiliza vizuri, unaweza ukaamini kuna mtu anabishana naye au kuna mtu anapingana naye. Hapana, hatuko hivyo hata kidogo, kwa sababu tukiweka sikio letu pembeni, maana yake tunaweza kutoka katika mstari. Nitakupa mfano mmoja mdogo sana. Kwenye changamoto ya kwenye grupu fulani kuna changamoto moja. Bwana mkubwa yule anasema amefanya tafiti nyingi sana pamoja na Wachina, lakini hakupata mafanikio. Na haelezi tafiti hiyo ameifanyaje na mafanikio ni yapi ambayo hakuyapata, ni njia zipi amepita na kwa nini hakupata mafanikio. Lakini anataka kuwaaminisha watu kuwa mradi yeye amefeli, mtu mwingine hatofanikiwa. Maana ya kuweka utangulizi huu ni kukuonesha namna gani sisi tulipita sehemu zote huko. Kwanza tulianza kuangalia kiwango cha CD4 na CD8. Walinzi katika mwili ni aina mbili. Lakini kuangalia kiwango cha virusi katika mwili wa mwanadamu kiko kiwango gani katika mwili wa mwanadamu na tunawezaje kukiondoa. Huko kote tuliangalia, kuangalia ini, kuangalia figo. Dhamira ni nini? Tusionekane tunatumia dawa yenye madhara makubwa katika mwili wa mwanadamu. Tusionekane tunatumia dawa katika utaratibu huo. Tuonekane tunatumia dawa ambayo ipo katika utaratibu mzuri katika safari ambayo sisi tulikuwa tunakusudia na tunatarajia kuendelea nayo. Kwa hiyo ni vyema mtu akafahamu kuwa taratibu zote ambazo tulitakiwa kuziangalia tumeziangalia. Sasa cha ajabu leo tunaonyeshwa mashine ambayo uwezo wake ni kuangalia tu kwa haraka na inaweza ikaangalia vitu vingi. Je, kwa mtu huyu yuko salama au hayuko salama? Ni vile vile na kile kipimo ambacho mtu ataangaliwa, je, yuko salama au hayuko salama. Isipokuwa kipimo fulani kinaona kwa haraka, kipimo fulani kinachukua muda. Ndio maana naamini kwenye mahospitali mengi kipimo hicho kipo na kinafanya kazi vizuri. Mimi kama T.R.Msigwa, baada ya kuamini wenzetu walipofikia kuwa ukiwa positive wamekariri hauwezi kuwa negative katika safari yako.